Gilly Bonny Online TV.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Haji Manara amefungiwa kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Taarifa ya awali ambayo ilitoka siku ya leo ilikuwa inamuhusisha Haji Sunday Manara, na taarifa ilikuwa ni kama ifuatavyo kwamba taarifa hiyo ilitolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania, Tanzania Football Federation TFF. Ilisema leo Alhamis Julai 21, 2022, mwenyekiti wa kamati ya maadili TFF atazungumza na waandishi wa habari za michezo. Mkutano huo ukafanyika makao makuu ya TFF Karume Ilala saa 5 asubuhi na ukaonyeshwa mubashara na TFF TV. Mapokeo yalikuwa ni makubwa sana kwa wapenzi mbalimbali wa soka, lakini pia hata yule mtu ambaye mwandishi aliyekuwa anaonekana anaifuatilia sana hii kesi Jemedari Saidi, na pia aliweza kuriposti taarifa hii. Baada ya taarifa hiyo kutoka kwamba kifungo hicho cha miaka miwili na shilingi milioni 20, mwenyewe Haji Sunday Manara baada ya kupostiwa dakika chache baadaye aliweza kusema yafuatayo kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Alisema hiyo ni jambo la heri ya ushari, neno lake kuu ni kumshukuru Mungu mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah, thank you football. Sasa kuna watu ambao wametoa maoni yao, hawa ni wadau mbalimbali wamezungumza baada ya Manara kuweza kuzungumza baada ya kupewa adhabu hiyo. Sudi Brown amesema wamekosea kukufungia miaka miwili, kama wamekukuta na hatia basi tosha, angekufungia mwezi mmoja na faini, ila sio milioni 20. Kata rufaa mzee baba, ameandika hivyo Sudi Brown. Lakini na wadau wengine akiwemo Salmin Juma amesema sad day to football fans. Wengine wameandika inshallah, kina Abu Furil, kina Kabwe wameandika bwana mjuaji ovyo. Ameandika hivyo Kabwe, bwana mjuaji avyo. Lakini pia Novest amesema mdomo ulimponza kichwa. Fahamu Daily wamesema hii nchi figisu figisu nyingi sana, na wadau wengine wengi sana ambao wamecomment baada ya Manara kuweza kuposti taarifa hiyo, na kuna page nyingine nyingi za michezo wadau wameweza kubwatuka kuhusiana na swala hilo la Haji Sunday Manara. Je, wewe unazungumza nini? Una kipi cha kuzungumza baada ya hukumu hiyo ya Haji Sunday Manara? Je, ni kweli au utaungana na wadau mbalimbali ambao wenyewe wameonyeshwa kufurahishwa, hasa upande wa Msimbazi na wengine wa Yanga wakisema limetokea hilo kwa msemaji wao wa mabingwa, wataendaje katika msimu unaofuata Haji Manara akiwa amefungiwa miaka miwili? Una kipi cha kuzungumza na ushauri kwa shirikisho la soka nchini TFF katika maamuzi yake?
Gilly Bonny Online TV.
61 ibara ndogo 1b na 63. Kamati iliamua kuendelea na shauri. Mawakili wa mlalamikiwa walitoa taarifa kuwa walikuwa wanawasiliana na mteja wao ndugu Haji Manara hadi usiku wa tarehe 19 Julai 2022 na walikuwa wanamwandaa kwa ajili ya kuja kwenye shauri. Hata hivyo, ilipofika asubuhi ya tarehe 20 Julai 2022, mteja wao alikuwa hapatikani. Walipoamua kwenda kazini kwake, walijulishwa kuwa mteja wao amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati iliomba kupewa uthibitisho wa kulazwa kwake, ambapo mawakili hao waliwasilisha fomu ya uchunguzi wa afya yenye kumbukumbu namba 28 382 mkwaju 2022 ya tarehe 20 Julai 2022 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati ilipoipitia fomu hiyo ilibaini kuwa hakukuwa na mahali popote ilipoonyesha kuwa mlalamikiwa amelazwa wala kuonyesha tatizo linalomsumbua, bali ni vipimo vya kawaida vya afya. Kamati itawasiliana na vyombo husika ili kupata uthibitisho wa uhalali wa fomu hiyo. Kamati iliamua kuendelea na shauri kwa sababu zifuatazo. Moja, fomu iliyowasilishwa sio ripoti ya daktari inayothibitisha ugonjwa au fomu ya kulazwa hospitali kama inavyodaiwa. Mlalamikiwa akiwa na mawakili wake aliwasilisha utetezi wa maandishi kwenye shauri tarehe 11 Julai 2022. Maelezo hayo waliyatoa mbele ya kamati kwa maandishi na kuomba yapokelewe, na kamati iliyapokea. Kwa mantiki ya kesi za maadili na maagizo ambayo hutolewa, mlalamikiwa anao haki ya kutokea yeye mwenyewe au kutuma mwakilishi au kuleta utetezi kwa maandishi. Mlalamikiwa alifanya yote hayo kwa moja, yeye mwenyewe kufika mbele ya kamati tarehe 11 Julai 2022 ambapo alisomewa mashtaka na kukana. Mbili, kutuma mawakili wawili kumwakilisha siku ya tarehe 11 Julai 2022 na tarehe 20 Julai 2022. Na tatu, kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ambapo aliomba upokelewe na kamati ilipokea siku ya tarehe 11 Julai 2022. Kamati iliendelea na shauri, lakini mawakili wa mlalamikiwa walieleza kamati kuwa mteja wao amewaagiza wasiendelee na shauri bila yeye mwenyewe kuwepo. Kamati iliridhia waondoke kama mteja wao alivyotaka baada ya kuwajulisha kuwa shauri litaendelea kusikilizwa upande mmoja. Mwenyekiti aliuomba upande wa mlalamikaji uanze kuwasilisha maelezo ya shauri. Upande huo ulimleta shahidi mmoja ambaye alieleza kamati kilichojiri siku ya tarehe 2 Julai 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta wakati wa mechi kati ya Yanga Sports Club na Coastal Union. Shahidi alieleza kamati kuwa alimuona mlalamikiwa akiteremka kutoka alikokuwa amekaa katika jukwaa A ambalo siku hiyo lilitumiwa na wageni waalikwa na kwenda meza kuu walipokaa viongozi wa serikali na wageni mashuhuri. Alipofika kwenye meza kuu, alisogea pembeni na kuanza kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa B. Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu." Mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa.
Kikombe cha mwisho.
Baadhi ya watu.
B.
Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais wa TFF. Baadaye mlalamikiwa aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Kwa ujumla, vitendo alivyofanya mlalamikiwa siku ya mechi vilichangia katika kusababisha vurumai uwanjani ambazo zilisababisha polisi waingilie kati kwa kufyatua mabomu ya machozi. Vurugu hizo zingeweza kuleta madhara makubwa sana kama isingekuwa polisi kuingilia kati. Upande wa mlalamikaji uliwasilisha pia ushahidi wa video ambapo shahidi alionekana akimuomba radhi rais wa TFF. Katika video hiyo, kamati ilibaini mambo kadhaa. La kwanza, mlalamikiwa amekiri kufanya vitendo hivyo na kuomba msamaha rais wa TFF, waandishi na wadau wote wa michezo. Mbili, mlalamikiwa amekiri kuwa kitendo kile alichokifanya hakikuwa cha kistaarabu na kinaleta taswira mbaya kwa mpira wa nchi yetu. Tatu, mlalamikiwa alikiri kuwa kitendo hicho kinahatarisha usalama katika mchezo wa mpira wa miguu. Katika utetezi wake wa maandishi, mlalamikiwa alisema kuwa yeye sio kichaa, kwa hiyo hawezi kutamka maneno yale mbele ya watu bila kuwa amechokozwa. Mbili, yeye hakukuwa na kutukanana bali ni kutofautiana kidogo kati yake na rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Tatu, Maneno yake hayawezi kuchukuliwa kama ni vitisho au kumzuia rais wa TFF asitekeleze majukumu yake. Nne, itakuwa si haki kumshtaki kuwa amemkashifu rais wala maneno yake hayakuwa ya kuudhi. Maamuzi ya kamati. Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote mbili iko wazi. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Mliohudhuria wote mmesikia muhtasari wa kesi na maamuzi ya kamati. Kwa kifupi, hayo ndiyo yaliyojiri, na sasa nawapa nafasi ya kuuliza maswali. Nyie si waandishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Gilly Bonny Online TV.